Ananiambia, Msigwa, mimi hivi unavyoniona nafanya kazi za ndani, ndio jicho la familia yangu. Nimetoka kwetu, nimekuja kupambana Dar es Salaam. Leo namwambiaje mama, namwambiaje baba kuwa ni positive? Ananiambia yule binti namtazama huyo. Lakini hilo silo la pili, na umri mdogo, na kulaje dawa miaka 50? Pale ndo lilikuwa chanzo cha kutafuta ufumbuzi. Zamani nilivyoweza kuondoa viral load, nikaamini nimeweza. Nilitaka kuiga mitazamo ya watu walioenda shule kuliko wengine. Nikasema lakini no, hebu nijifunze nawezaje kumuondoa dada huyu kwenye neno positive. Ndipo nilipokaa saa 8 ya usiku nikasoma kile kipimo. Bahati nzuri mtoto wangu anajua kizungu sana kuliko mimi. Nikaona hata labda mimi sielewi. Nikamwambia mama yangu, hebu nisaidie hapa. Aka vile vile nilivyoelewa mimi. Nikakifungua kile kipimo nikaona dawa. Aha, nikaona huu tundu uko hapa. Nilivyoweka maji ile dawa ikatembea ikaandika negative. Ilivyoandika negative nikaona kwa nini? Nikampigia rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kwenye taasisi ya Benjamin Mkapa, hii taasisi yake ya ukimwi. Kafanya kazi miaka mingi maskini, alafu akakutana na neno alikuwa na cheti feki. Iliniuma sana. Hakupata chochote, umri wake wote umeisha kwenye kazi. Haya. Nikamwambia hebu tutembee hospitali. Tukatembea. Tunamuuliza mtu, bwana hii negative. Afu anatupiga na Kiingereza. 20 minutes tu inatosha. Nikaona Mungu wangu. Hajui kwa nini namuuliza. Hana uhakika niliweka damu au sikuweka damu. Anajibu tu kama zuzu, hii ni negative. Niliwauliza madaktari wa kimaabara 99, wote walisema negative. Nikaona kumekucha. Nikakaa nikaiandikia barua Wizara ya Afya. Nikamwambia hii ni sababu ilionifanya nifanye utafiti huu. Kuna uwezekano wa kuondokana na huu mstari mmoja. Ndio nikaanza hapo. Hii story nimeitoa kwa sababu ya swali la huyu alioniuliza Dodoma. Akanisimamisha pale, ananipigia simu kila wakati, Msigwa uko wapi? Msigwa uko wapi? Hajui siku hizi Dodoma ina foleni. Zamani wakati Waziri Mkuu Malecela, mimi niliishi Dodoma, kulikuwa hakuna jamu. Basi nikavumilia mpaka nikakutana naye na simu zake nyingi, nikapokea maswali yake. Kisha nikaendelea na safari yangu. Sasa swali lake, nitakula dawa hadi lini? Hili ndo swali. Kwa haya maelezo yote namuandaa kupokea swali aliloniuliza. Swali aliloniuliza, nitakula dawa hadi lini? Dawa inayotengenezwa na TR-MSIGWA. Nitakula dawa hadi lini? ARV. Nitakula dawa hadi lini? Dawa, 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 dawa ni ipi hiyo? Hakunifafanulia, lakini nilimuelewa kuwa ni hizi